Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Chelsea imefunga magoli zaidi ya mawili na kuruhusu magoli zaidi ya mawili kwenye michezo 7 mfululizo msimu huu. Na tathmini ya klabu ya Sheffield United kwenye michezo yao mitano iliyopita katika Premier League wakiwa dimba lao la nyumbani wamefungwa 5-0 na Aston Villa, 5-0 tena na Brighton, 6-0 na Arsenal, wakipata draw ya 3-3 dhidi ya Fulham na draw ya 2-2 dhidi ya Chelsea, wakiambulia pointi 2 tu baada ya msururu mbaya wa michezo ya nyuma. Naye Oli McBurnie amefunga nusu ya magoli ya Sheffield United ambayo yamefungwa kuanzia dakika ya 90 au zaidi kwenye michezo ya ligi kuu Premier League. Katika magoli 8, Bwana McBurnie amefanikiwa kufunga magoli 4 ikiwa ni pamoja na magoli yote matatu ya kusawazisha dhidi ya wapinzani akiwa na timu yake hiyo. Naye Pedro Porro sasa amefanya jumla ya majaribio 42 kwenye Premier League msimu huu, na kwenye shuti lake la 42 akafanikiwa kufunga goli dhidi ya klabu ya Nottingham Forest. Pia Son Heung-min sasa amepiga assist nyingi kwenye Premier League, idadi sawa na Riyad Mahrez, wote wakiwa na assist 61. Ni wachezaji 22 tu katika historia ya shindano hilo ndio wenye asisti nyingi zaidi. Vilevile goli la Noni Madueke akipigiwa asisti na Cole Palmer ilikuwa ni kwa mara ya 14 kwa Chelsea kufunga na kuasisti goli la Premier League, huku wachezaji wote wawili wakiwa na miaka 22 au chini zaidi msimu huu. Ni klabu ya Leeds United tu wakifanya hivyo mara 20 msimu wa 1999-2000 ndio walikuwa na magoli mengi ya namna hiyo kimsimu kwenye shindano hilo. Pia Kinda Cole Palmer naye anakuwa mchezaji wa kwanza wa Chelsea kuhusika kwenye magoli zaidi ya 25 katika msimu mmoja wa Premier League tangu Eden Hazard hahusiki kwenye magoli 31 msimu wa 2018-19. Vilevile Cole Palmer sasa amepiga asisti 9 kwenye ligi kuu Premier League msimu huu. Ni Pascal Gross, Mo Salah na Ollie Watkins wote wakiwa na 10 ndio wenye nyingi zaidi. Naye Anthony Elanga sasa amepiga asisti 8 kwenye ligi kuu Premier League msimu huu. Ni wachezaji watano tu ndio wenye asisti nyingi zaidi yake. Naye Albert Gudmundsson sasa amefunga magoli 12 kwenye ligi kuu Serie A msimu huu. Ni magoli machache kidogo kuliko Roberto Pruzzo ambaye alifunga magoli 18 msimu wa 1976-77 na Marco Borriello ambaye alifunga magoli 19 msimu wa 2007-2008 wakiwa na Genoa kama timu ngeni iliyopanda daraja kwenye ligi kuu kimsimu. Vilevile mshambuliaji Chris Wood sasa amefunga magoli 12 yasiyo ya penalty kwenye Premier League msimu huu, idadi ya juu kuliko Alexander Isak aliyefunga magoli 11, Darwin Nunez aliyefunga magoli 11 pia, Nicolas Jackson aliyefunga magoli 9, Kai Havertz magoli 8, Rasmus Hojlund magoli 7 na Julian Alvarez magoli 7 akilingana na Mohamed Salah. Nao Tottenham Hotspur hawajapata clean sheet kwenye ligi kuu Premier League wakiwa dimba lao la nyumbani tangu mwezi Oktoba 2023. Pia Conor Gallagher sasa amepiga asisti nyingi 6 kwenye michezo 29 msimu huu wa 2023-24, idadi sawa na alizopiga kwenye michezo yake 99 iliyopita ya Premier League ambapo pia alipiga asisti 6. Chelsea pia sasa wameshindwa kupata clean sheet katika kila mchezo kwenye michezo yao 12 iliyopita katika mashindano yote. Na Andre Onana sasa ameokoa mipira mingi, yaani saves 120 kuliko kipa mwingine yoyote kwenye Premier League msimu huu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.